Mungu awajalie, awape mema, awape baraka nyingi sana. Wanayetoa riziki watuletee, si wazee, hatuna nguvu, watupe neema.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Angalia tunahangaika shida, tunaanguka ovyo, riziki tunayopata kidogo, tunawashukuru alhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu haila, tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamina.
Mwenyezi Mungu awajalie baraka
Mwenyezi Mungu awajalie, awazidishie waombaji na hao watoaji, awape baraka njema kabisa. Tunashukuru jamani, tunashukuru mno. Tulikuwa hatuna futari, mimi ninafuturugi maji,
Maji baba yangu, maji.
ndio
Subhanallah.
Sasa kama hivi sasa hivi si wazee, utapata wapi?
hata daku sina. Utapata wapi?
Nani atakuletea eh?
Atakupa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa Dawa na Tabligh, ofisi ya Mufti BAKWATA makao makuu. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuja na futari pamoja na tende mlizokuwa mmegawiwa. Yote hii ni katika mwendelezo wa ugawaji wa futari na tende ile ambayo Mheshimiwa Mufti mwenyewe alikuwa ameifungua kabla ya Ramadhani. Alifungua pale BAKWATA makao makuu, lakini akatuelekeza kwamba tuhakikishe tunawafikia wahitaji sehemu mbalimbali katika nchi yetu. Alhamdulillah, tumekwenda katika mkoa wa Pwani, tukaenda vile vile Zanzibar, Unguja, lakini vile vile tumekwenda Mtwara, lakini vile vile katika wilaya ya Mafia, na nyinyi vile vile mmebahatika katika hii orodha ambayo tunakwenda katika jiji la Dodoma. Niwaombe sana, tuwaombee dua wale wote ambao wametupatia hivi vifaa au hivi vyakula na tende kwa ajili ya kuwafikishia nyie. Kuna taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi ambazo zinatuwezesha sisi kurugenzi ya Dawa na Tabligh kuweza kuwafikia wahitaji. Kuna taasisi za Uingereza ambazo zimetumia kutoa misaada tukapeleka katika sehemu mbalimbali huko tulikosema, lakini hapa Dodoma imewaletea msaada taasisi ya Khidmatul Ummah, huduma kwa jamii, ambayo ni taasisi iko ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndio imeleta ration hii pamoja na tende hizi kupitia katika vyanzo vyake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wote hao ambao wametupatia vyakula. Lakini vile vile tumshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana ambaye anatuhimiza sisi vijana wake kuweza kuwafikia wahitaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu wenye afya njema. Na vile vile tuwashukuru sana viongozi wote wa baraza katika mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali ambao tunashirikiana nao kikamilifu. Kama vile leo tuna safu ya uongozi wote hapa wa baraza. Sheikh wa mkoa kidogo amedharurika na shughuli iliyokuwa ya waziri mkuu, lakini ametuma wawakilishi wake akiwepo kadhi wa mkoa, mkurugenzi wa mkoa wa dawa, lakini vile vile shekhe wa wilaya. Wote hao wamekuja kwa ajili ya kumwakilisha shekhe wa mkoa. Kwa hiyo tuwashukuru sana viongozi wa baraza ambao tunasaidiana nao kwa ajili ya kuwafikia wahitaji. Na hivyo hivyo tuwashukuru sana viongozi wa serikali. Kama viongozi wa serikali wangekuwa hawana katika kushirikiana na sisi, basi tusingeweza kuwafikia nyinyi walengwa. Tumshukuru sana Mheshimiwa DC wa Dodoma ambaye ametuma mwakilishi wake, lakini vile vile vyombo vya ulinzi na usalama ambao tunafanya nao kazi kila siku, alhamdulillah wanatusaidia sana. Yote ya amani mnayoona na salama tuliokuwa nayo ni kwa sababu hivyo vyombo vinafanya kazi. Leo sisi hatuwezi kuleta ration mpaka hapa tukaa salama kama hivyo vyombo havipo kazini. Kwa hiyo tunapata ushirikiano mkubwa sana. Na mwisho kabisa niwaombe tumwombee dua sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mashallah anawajali sana Wale watu wa hali ya chini, na anahimiza sana kwamba watu wasaidiane. Na katika kusema kwake kazi iendelee, manake kazi iendelee za serikali, kazi iendelee ya kidini, lakini kazi iendelee vile vile huduma kwa jamii. Alhamdulillah, mama kazi inaendelea. Kwa hiyo wote hawa tuwaombee dua, tujitahidi sana kujipinda katika ibada, kwani ni chance au ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi. Wenzetu wengi sasa hivi wako makaburini, hawajapata fursa hii ya mwaka huu. Kwa hiyo sisi tumepata fursa hii, tujipinde zaidi. Saumu yetu tuhakikishe inakuwa saumu ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifurahia au ameipokea. Tuache kula, lakini vile vile tuache kuzungumza mazungumzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi, kusengenya, kusingizia, urongo. Na vile vile zile harakati zote zile ambazo zinapelekea kufanya maasi tuziache. Kwa mfano kuchukua chakula mara mbili katika mgao kama huu, mwenzio anakosa, dhambi, unaharibu saumu yako. Lakini vile vile tuwe watoaji sisi, badala ya kung'ang'ania tuwe watoaji. Dada yangu mwenzangu hajapata, kakaangu hajapata, basi haya, nusu chukua wewe, nusu nichukue mimi. Katika shughuli kama hizi inatokea hayo, watu wamekuja wengi kuliko waliokuwa wamealikwa. Kwa hiyo inatakiwa sisi tugawane. Lakini vile vile kile ulichokipata basi ushukuru. Utakaposhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia. Kwa hiyo dada zangu na mama zangu na kaka zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi sana kujipinda. Swala za usiku tusali. Kuna hii Lailatul Qadri ambayo ni kheri kuliko miezi 1000. Sasa vipi utaipata ikiwa kila siku utaamka usiku utapata? Leo kusema ulale mpaka uvizie 27 au uvizie 23, 25, unaweza ukaikosa. Kwa sababu unaweza ukaamka 27 kumbe ilikuwa 23. Kaamka 23 kumbe ilikuwa 21. 21 ikawa 25. Kwa hiyo kila siku ukiamka, kila siku ukiamka, katika mwezi mzima huu utaipata tu Lailatul Qadr. Kwa sababu mtu akikutwa anafanya ibada wakati malaika wameshuka, tayari huyu kapata Lailatul Qadr. Kwa hiyo kila siku sisi tusali tahajjud, tujikaribishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutake msamaha kwa ajili ya dhati yetu, tutake msamaha kwa ajili ya umma mzima, tutake hidayah kwa ajili ya dhati yetu, tutake hidayah kwa ajili ya umma mzima, alafu vile vile tufanye matendo mema ili tutengeneze akhira yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe.
Nyinyi insha Allah, jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri harakati zenu zote mnazozifanya mpaka mkatufikia huku. Basi Allah akusimamieni mambo yenu yote inshallah, Allah atakulipeni.
Amin.
Kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe pia msimamizi, Mwenyezi Mungu akupe afya nzuri inshallah.
Amin, amin, amin.
Walillahi alhamdu wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.